Now we have decided that we need to do something radical.
Baadhi ya wanafunzi katika shule kadhaa za wadi ya Kiambere Mbeere Kusini wanakabiliwa na tishio kubwa kutokana na hali duni ya madarasa yao. Paa za madarasa mengi pamoja na kuta ziko katika hali mbaya na ambayo sio salama kwa wanafunzi. Kisa cha punde ni kile cha shule ya msingi ya Kirangi ambapo paa za madarasa mawili zilibomolewa na upepo mkali, wanafunzi wakiwa ndani. Upepo huo pia uliharibu kuta za madarasa hayo, hali iliyoogopesha wanafunzi hao pakubwa. Ingawa hakuna mwanafunzi hata mmoja aliyejeruhiwa, wanafunzi shuleni humo wanaishi kwa hofu ya hali kama hiyo kushuhudiwa tena.
Upepo mkali uliweza kuvamia madarasa na kuharibu, isipokuwa ni venye tunashukuru Mungu kwa maana tuliweza kuona upepo kwa mbali na tukaambia watoto watoke kabla ya kukumbana na lile janga, maana kama huo upepo ungeingia watoto wakiwa ndani, hakika wangeumia, wengine pengine wangeenda hospitali. Kwa sasa tunaongea hivi.
Yale madarasa watoto wetu wakisomea pale wanapata changamoto nyingi kwa sababu yana vumbi, ni madarasa ambayo yana mianya mingi, watoto hawawezi kuconcentrate kwa darasa kwa sababu wanaona wale wanapitapita.
Ingine upepo unabeba, mvua unanyesha, unanyeshea vitabu, ikawa haiwezi kuandikika. Na saa ingine nauliza serikali yetu ifuatilie hii shule ya Kerangi juu watoto wetu wako na shida sana.
Tunaomba usaidizi kwa serikali kwa madarasa yetu. Wanafunzi wetu wamekuwa wakitumia madarasa ambayo ni mabovu sana, tukiomba serikali itusaidie kwa sababu madarasa yanayotumika huko ni madarasa ya matope, na hata ukizunguka shule zingine matope ni kama yalitolewa shule yako, lakini sisi bado Kerangi tumeremain tu na madarasa ya matope ambayo si mazuri kwa wanafunzi wetu.